Package ya hifadhi ya Kitulo ni hifadhi pekee kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki ambao ni maalumu, ni mahususi na ni maarufu kama hifadhi ya taifa ya maua. Kwa hiyo tuna hifadhi zaidi ya 20 ndani ya nchi yetu, lakini upekee wa Kitulo hauna wa kufanana katika zile hifadhi. Tuna package mahala ambapo watu duniani anajua anakuja Tanzania, anakuja kwenye hifadhi ambayo ni mashuhuri kwenye maua. Lakini Serengeti katika package yake ni pamoja na migration ya wanyama, nyumbu anahama kutoka Nairobi na Nike, kutoka Kenya Masai Mara kuja Tanzania. Kitulo National Park wana utalii wa ndege, ndege wanaohama kutoka bara la Ulaya kuja Tanzania kwenye hifadhi ya Kitulo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko very unique. Kwa hiyo ni fursa ambayo sisi kama Njombe tunatoka hadharani kuiambia mikoa ya wenzetu ya majirani zetu kwamba jamani, ni kweli mna Katavi National Park, ni kweli una Mikumi National Park, lakini ninyi huko wote mnafanana, utofauti ni majina. Hapa tunayo hifadhi ambayo ina umashuhuri kwenye variety aina tofauti za maua, na tunatoa fursa za watu kuja kujenga mahoteli na kufanya aina yoyote ya utalii, ikiwemo utalii wa upigaji picha na aina nyingine kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo tunapozindua leo, naamini kwamba ni fursa kubwa sana kwa Wananjombe, lakini na kwa Watanzania kuangalia eneo lingine ambalo wanaweza kufanya uwekezaji mkubwa. Na sisi kama Njombe tumepackage hifadhi zetu na mapori yetu ya akiba kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho Watanzania kwenye sekta ya utalii wanakitarajia. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sekta binafsi ndani ya mkoa wetu wa Njombe waweze kuja na kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo waziri wetu Mheshimiwa Pindi Hazara Chana anafanya kazi kubwa ya kutangaza utalii, basi watumie nafasi hiyo kuweza kuja kwenye uwekezaji. Faida ni moja tu kwamba maeneo yale ya Serengeti na maeneo mengine makubwa ya siku nyingi huenda kuna gharama kubwa sana kwenye uwekezaji. Sisi hapa tunatoa package nzuri sana ambayo mtu mwenye mtaji wa kwanza tukampa eneo akaanza kuweka tented camp na hoteli ambazo zinaweza accommodate wageni mbalimbali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.